Nilijua nilikosea. Esther chenye iko. Mwambie tu, nimemwambia tu one week tu akuje nitolee hapa. Juu tuko hali mbaya. Sasa tujui next ni nini. Haina haja akuje hapa apate mzigo na anataka pesa yake. So unaona?
But unakubali pesa yako umekula.
Pesa yake nishakula. Mimi sijakataa.
So guys, nimeweza kufika hapa, it's another day na situation si nzuri. Nimeitwa na majirani. So ikabidi nikuje because Esther amepigiwa simu, lakini Esther amekataa akasema kwamba hatafika hapa. So mimi nimefika hapa niweze kushuhudia hali ikoje, na nimeona kwamba hauko vizuri hata kidogo because penye naelekea, these people wanaelekea mahali pabaya zaidi. Naelekea mahali pabaya zaidi. So I had to come after nimekuja nisikie like kuko vipi, but nimepata the lady already amefaint. The only person mwenye ako hapa hivi anasikia ni this guy. Na daktari alisema kwamba atawasaidia iwapo pesa yenyewe itarudishwa. Kama pesa yenyewe itarudishwa ndo atawasaidia. Bro,
Yes.
unaona the lady already amefaint, si ndio? Pesa yenyewe bro, unakulaje pesa yenyewe ni hivyo?
Amefaint sasa. Pesa nilikula. Lakini si niliomba Esther msamaha nikamwambia nipe wiki moja.
Eh?
Sasa unaona manzi amefaint.
Bro, that all that time mimi nimekuwa nikijaribu kutafuta sikupati. I've tried my best kukutafuta sikupati.
Unaona sasa mtu akiwa na pesa unajua huwezi mpata sasa bro.
Eh?
Sasa hiyo ilikuwa
Because unajua hii situation yako saa hii naona hadi amebleed. It's not a si ni nzuri. Ni mbaya zaidi. It's a very very bad situation.
hiyo ni show mbaya sana. Lakini tunaomba msamaha tu, tusamee tuende uone Esther tumwambie.
Eh?
Tufanye mpango tu tutoanisha hapa.
Hmm?
Ile iko sasa hii inaenda kuwa mbaya. Sasa manzi hajiwezi. Unaona sasa venye ako. Sasa mimi ndio nimebaki hadi sijui kesho itakuwaje. So unaona?
So pesa yenyewe unajua unafaa urudishe. That's the first thing. Ukiona mtu amefikia kukufanyia hivyo, ni pesa yake anataka. Bro, kusema tu ukweli, hata kama ungetoa hata 1M peke yake kujenga nyumba ya amani. Ile nyumba gani bro ulijenga?
Hiyo pesa niliona ikiwa dogo, sasa nikaona tu heri tu.
Eh?
Pige tu sherehe nayo.
Ha? Ukapiga sherehe. Lakini sasa ukipiga sherehe, hebu nani sana unaona sasa kwa shida?
Sasa Esther najua anaumia, lakini cha nafanya nasema ambieni tu, ambia Esther kama mtanishe hapa tu. One week tu anipee. Do yake atapata.
One week. Sasa bro, unajua mimi sina uwezo. Mimi nimekuja hapa ni confirm because Esther nimejaribu kumuongelesha. Nimeambia Esther tafadhali enda waangalie. Amekataa. Akasema hatafika hapa. Mimi peke yangu na nimetoka huko hivyo nikakuja hapa kuja kuwaona. Na hii situation ya majirani wanasema hapa, wanasema kwamba hamko katika a good situation. It's a very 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 risky ni situation. Na nishaona kitu kama mimi imetendekea mtu. See, it's the first time. Nishaona nimefanyikia mtu.
Sasa mahali imefika hadi mimi venye niko.
Eh? Eh?
Sioni sasa hadi kesho sijui nitakuwa aje juu. Kama manzi ameenda ni kama sasa sijui hadi ukisikia
Hmm? Hmm? Yeah, kwa sawa ni kufaint amefaint, but ikiendelea hivyo itakuwa mbaya zaidi. Sawa?
yeah.
Itakuwa mbaya zaidi.
Sasa ile iko sasa we bro, we peleka report tu mwambie tuko hali mbaya sana.
Eh? Eti?
Ile iko ambia tu Esther ile iko tu naumia, na kama anataka do yake atapata tu.
Mhm.
Asifanye ati ile tu ni kama tunaweza umia ama tudedi na akose nini ile msaada yake. Sasa chenye iko atutoanishe tu apate ile do yake. Hadi tunaweza changa hata kama ni chama. Si kunakuanga na chama kila kitu ama familia inaweza tu okolea. Ndio nilitumia.
So sasa ukiwa katika hii hali, huwezi pigia, hakuna mtu wa familia amekuja hapa kuja kuona, mkapigia rafiki akuja hapa.
Rafiki bado hajajua. Sasa maneighbor sitaki wajue, juu wakijua hii kitu itakuwa mbaya sana na ni aibu.
Utaki wajue.
Lakini sasa tukitolewa hapa kila kitu tunaweza ipanga tu.
So guys, mimi sijui ni nini. Hebu nyinyi niambie what to do here because me I'm so confused. I'm very confused and I'm much confused. Because Esther alisema kwamba yeye anatafuta daktari na nyewe daktari umeona cha amefanya. Daktari amesema hana ubaya na mtu. Yeye hana ubaya na mtu. The thing anataka ni pesa zake. Yeye kitu anataka ni nini? Pesa zake. And you still can see they're not in a good situation. The girl already asha faint. And you know this situation inakuangaje. I know kuna wenye umeshaishuhudia na kuna wenye hawajaishuhudia. But Usitaki kufikia kitu kama hiyo. So me I don't know what to do. Sijui ni kipi nitafanya. But Esther yeye amesema kwamba the thing anataka ni pesa yake. Na Festus hapo hivi nasikia anasema kwamba yeye hana pesa, niachiliwe one week ndio arudishe. Umesemaje bro? Esther anaweza kuwa anatazama hapa.
Mimi hadi Esther, wewe mpe tu, ukimwona tu mpe hii advice.
Ako hapa nakusikiza, muongeleshe tu.
Tu Esther tu chenye iko, wewe nipe one week tu. Mimi nitapanga mpango hata kama ni kuchangiwa tu kwa chama, kila kitu tu, hata kama ni familia. Chenye iko, sijui next itakuwa aje. Ongea na daktari wako tu, je mtuanishe, sioni.
But bro, ingekuwa poa tu ungeita wazazi wakuje hapa bro. Maybe wangekusaidia.
Sasa hii ni show mbaya kwa wazazi, hadi akijua hivi, anaona tu hii ni kama malaya mtoto.
Kwani ukula do bro, haikuwa show mbaya ukula do. Do ya mtu 3M yote bro. 3M.
Unajua sasa hiyo ni situation ukipata pesa hadi unasahaulika, unasahau na kila mtu.
Eh?
Hadi nikaona hadi Esther ni naanza msahau, lakini ile iko naomba msamaha. Afanye hivi, anifanyie tu favor. Mimi nikitoka hapa nitamu appreciate tu do yake atapata.
Guys, nyinyi mnasemaje? According to you mnasemaje? Maybe guys, mimi nakuanga na ile roho ya utu pia. Nakuanga na roho ya utu but unajua mimi niko kazi. Mimi sijakosewa hapa. The thing nimekuja hapa peke yake ni kufuatilia do za Esther. Mimi niko loyalty test kama kawaida. Mimi niko mboka. So I don't know. Sijui nyinyi mnasemaje. Tafadhali niandikia comment hapo hivyo chini. Mniambie nyinyi mnaona tufanye aje. Esther waachilie, watafute do wampatie, ama angoje kwanza wampatie do ndo watoanishe. Because bro, bila kudanganya, this situation can live in and inakaa mbaya zaidi. Do you know that?
Hadi inaendelea mbaya sana. Kwanza mimi naumia. Kila mtu hapa hadi kama
Mmekula kitu chochote kutoka jana?
hakuna kitu tumepata. Sasa hakuna. Na saa hii tujui next itakuwa aje. Je, natufinya bado vile tunatufinya.
Bro, but that was a lot of money. At least ungefanya tu, ndio nakwambia ungetoa hata 1 million, ujenge kitu at least inaonekana ya muhimu kidogo.
Unajua mpango ilikuwanga hadi Esther nilikuwanga tu nimfanyie favor na pesa yake. Lakini sasa vile nilipata do hivi mahitaji sasa ikanitoka kwa kichwa, nikaona hapana. Heri tu ni spend tu nifanye tu mavitu zangu. Ile ile hali tu nikajipata nishakuwa mlevi, nakata nakata. Nafanya hivi na marembo. Sasa unaona hivyo sasa ikaisha hivi. Sasa namuomba tu. Kuna mwenye anaweza nisaidia hadi wenye nilikuwa na spend na unapata huyu jamaa wako ako na pesa unapata hivi. Ukaona sasa anaweza niokolea. Sasa hii hadi nikitoka hapa hawezi niangusha. Hiyo niko na imani.
Bro, how are you sure kutoka huko nje? Mtu anaweza toa 3M yake akupatie. Uko job ama uko job? Uko kazi?
Sasa hii sina kazi.
Au una kazi? Yeah, that's the thing nataka kusema, hauko kazi, si ndio? Mtu atatoaje do yake kwa mfuko akupatie na hauko kazi? Because ya kusema eti one week uko umerudisha, hiyo ni kudanganyana bro.
Siwezi mdanganya.
Eh?
Tunafanya tu hata kama ni maharambee machama. Bora yake nini Esther apate do yake. Juu ile aibu ilinipata. Bado hiyo kitu inaniudhi. Nilijua nilikosea. Esther chenye iko. Mwambie tu, nimemwambia tu one week tu. Akuje nitolee hapa. Juu tuko hali mbaya. Sasa tujui next ni nini. Haina haja akuje hapa apate mzingo. Na anataka pesa yake. So unaona?
But unakubali pesa yako umekula.
Pesa yake nishakula. Mimi sijakataa. Na nimemwambia niko na 50K.
But bro, hizo siku ni ndogo sana. 3 million kumaliza yote. Hata kama ni sherehe bro.
Hiyo pesa, unaona sasa ukiwa na umati. Ai bro, hiyo pesa si mingi, acha nikwambie kweli.
Sasa umati sasa iko wapi kusaidia? Unajua sasa huko kwa kutoa ulikuwa unasaidia umati. Lakini umati sasa ukitafuta uiambie kuja hapa kusaidia, itakuja kusaidia kweli?
Sasa hapo sijui kama mbogi inaweza niokolea ama iko aje, lakini kuna wenye najua wanaweza nisaidia. Eh, wale wachache tu. Ile tu najua huyu bro hawezi nitoka hivi. Hata kama atarusha, hata kama ni nusu milioni tu. Si unaona? Hapo atakuwa amenisukuma.
So guys, micho nilikuwa nakuja hapa, I wanted to confirm because nimepigiwa simu. Sasa nijaribu, tulikuwa naye jana na tulikuwa naye hapa, but saa hii alisema kwamba hatakuja. Akaniambia kwamba mimi nikuje tu kama nakuja, na this is my work that I do, lazima ningekuja nichunguze. So guys, mimi wacha nifikishe ripoti, Tuone kutakuwa vipi, tusikie daktari anasema vipi, Esther atasema vipi, so ndo tujue. So guys, ensure kwamba una stay tuned, ensure to subscribe, like hii video na pia usisahau kuachilia comment yako hapo hivyo so that we can know on how to proceed in this. So guys, thank you so much. So bro, the thing is, acha niongee na Esther nisikie Esther anasema vipi afu tujue vile kunaenda, sawa?
Yes. Sawa, usikose tupeleke ripoti tuongee naye.
And this situation sijui itasaidika vipi because ikiwa hivyo hiyo ni mbaya sana. Sawa?
Sawa.
Yeah. So itabidi tu, sawa?
Sawa, lakini mnyenyekee tu, umpe tu, mwambie watu waokolee tu bado. Si umpelekee ripoti hivi.
Sawa.
Tunakuomba.